Wachungaji watapita, wainjilisti watapita, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno, oh, hey, hey. Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Baba Mtakatifu, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, kwa hakika mambo yote yatapita, e Bwana, lakini neno lako litasimama milele, Mfalme wa wafalme. Asante kwa ajili ya jioni hii ya baraka, asante kwa ajili ya jioni hii ya kipekee. Tuko hapa e Bwana leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza ya mfungo wetu na semina yetu e Bwana, tunaomba baraka zako na neema yako e Bwana vikaambatane pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Basi nitumie fursa hii kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuweza kuwa hapa jioni ya leo, tukiwa leo ni siku yetu ya kwanza ya semina yetu inayoambatana na mfungo wa siku 9. Na utafahamu kwamba semina yetu imebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema namna ya kuishi katika siku za mwisho. Namna ya kuishi katika siku za mwisho. Namna ya kuishi katika nyakati za mwisho au siku za mwisho au nyakati za mwisho. Tutaishiishi namna gani? Mungu ameona ni vema, ameona ni baraka kutufungua fahamu zetu ili tujue namna tunavyopaswa kuenenda katika nyakati hizi za mwisho. Maandiko ambayo tutakuwa tunayasimamia ni kutoka ile Timotheo wa pili, waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo, sura ile ya 3 na mstari ule wa kwanza mpaka wa mwisho. Ningependa uangalie chapter hiyo nzima, lakini nitakuwa nakwenda kidogo kidogo, lakini sura hiyo nzima ukipata muda isome yote. Ni mistari karibu 17 18 iko pale, mistari 17. Nitakusomea kwa umakini mbele za Bwana. Biblia inasema namna hii: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wametawaliwa Wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonia na katika Listra, kila namna ya adha niliyoistahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe, mambo muhimu sana, ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Bwana asifiwe sana. Sasa wataalamu wa Biblia wanasema nyakati za mwisho zilianza kuhesabiwa tangu kipindi ambacho Yesu amepaa kwenda zake kwa Baba, au tunasema tangu kipindi ambacho wanafunzi wake walishukiwa na Roho Mtakatifu. Kutoka kipindi hicho kuja huku kwetu zilikuwa zinahesabiwa kwamba ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo mimi na wewe tunaweza tukaona kabisa kwamba tuko kwenye nyakati za mwisho. Tuko kwenye nyakati za mwisho. Na Paulo akiwa kwenye gereza la Rumi, katika mji wa Rumi, amefungwa, anakabiliwa na kifo. Maana mfalme Nero wakati alikuwa ndio mfalme wa Rumi, aliuchoma mji wa Rumi kwa sababu zake mwenyewe za kisiasa, akaupiga kibiriti. Alipokuwa akiulizwa na nini, akaona watu wa kuwasingizia, akawasingizia Wakristo kwamba ndio waliochoma ule mji wa Rumi. Kwa hiyo Wakristo wakawa wanapitia kwenye mateso makali sana, na Paulo ni mmoja kati ya wahanga waliokamatwa na kuwekwa gerezani akiwa anasubiri kifo. Akiwa gerezani anaacha kupambana na hali yake ya kutaka atoke. Anaacha kupambania hali yake atoke gerezani. Yeye anafikiria watu waliowaacha, anafikiria kanisa, anafikiria mchungaji aliyekuwa anamkuza kwenye utumishi Timotheo, anafikiria hayo. Kwa hiyo anakaa kule gerezani, akaanza kuandika waraka kwa Timotheo. Anamwambia siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwa hiyo unapaswa kuzingatia mambo muhimu Timotheo, kama Mkristo na kama mtumishi wa Mungu. Usipoelewa vitu hivi unaweza ukakata tamaa. Usipoelewa mambo haya unaweza ukafa moyo. Usipoelewa unaweza ukajikuta umetumbukia kwenye mambo ambayo sio. Kwa hiyo anamwandikia ili kumweka sawa. Na Timotheo alikuwa ni mchungaji amewekwa kule Efeso. Na ndio maana unaona sasa kabla Paulo hajafungwa huko Rumi, unaweza ukasoma kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 20. Sura ile ya 20 Na mstari ule wa 29 mpaka wa 31. Sura ya 20 mstari wa 29 mpaka wa 31 anasema hivi. Anasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumuonya kila mtu kwa machozi. Paulo alikuwa hapa amekaa na Timotheo kwenye kanisa la Efeso. Sasa muda wake anataka kuondoka, anawapa maonyo kwamba anasema kwamba kuna watu watainuka miongoni mwenu pia watakuja, watainuka wakisema mambo yaliyo mapotofu ili kuharibu nafsi za watu, watu wawafuate wao, watu wawaandamie wao. Kwa maana hiyo wanaweza wakalivuruga kanisa. Na anawaambia, nimekuwa nikiwaonya usiku na mchana kwa miaka mitatu, nimekuwa nikiwafundisha, nimekuwa nikiwapa maelekezo kwa miaka mitatu, nikiwa kwa machozi usiku na mchana. Na ndio maana hata mimi katika nafasi ambayo Mungu amenipatia, nalifundisha neno la Mungu kwa jitihada zote, nalifundisha neno la Mungu kwa bidii zote, mchana na usiku, nikiwaombea, nikiwatia moyo na nikimuomba Mungu amuimarishe kila anayelisikia neno la Bwana kupitia kwenye madhabahu hii, kwa sababu nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari. Ukiangalia kwenye Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 mstari ule wa kwanza, anasema basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Huyu ni anasema Roho anena wazi wazi bila kificho. Roho ameamua kufunua kwamba nyakati za mwisho wapo watu watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Nyakati za mwisho. Kwa nini watu watajitenga na imani? Kwa sababu wamepeleka masikio yao kwenye mafundisho. Watasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya kishetani. Wakishasikiliza hayo, automatically watajitenga na imani. Ndiyo maana ni muhimu sana kwenye nyakati za mwisho, unamsikiliza nani na unasikiliza nini? Muhimu sana. Unamsikiliza nani na unasikiliza nini kwenye nyakati za mwisho inajalisha sana, kwa sababu anasema Roho anena, sio mwana, Roho anena wazi wazi kwamba nyakati za mwisho watakuweko watu watakaojitenga na imani. Tulianza nao vizuri, lakini watafika mahali watajitenga na imani. Nini kinachowafanya wajitenge na imani? Ni kwa sababu walisikiliza roho zidanganyazo. Maana yake nyakati za mwisho kuna roho za kudanganya watu zitakazokuwa zimemwagwa namna hii. Zitawadanganya wachungaji, zitawadanganya wainjilisti, zitawadanganya waumini wa kawaida, zitawadanganya wazee wa kanisa. Anasema ni roho zidanganyazo. Roho zidanganyazo hazichagui. Zitakudanganya utoke kwenye ndoa yako, zitakudanganya uache utumishi, zitakudanganya. Ni roho zidanganyazo nyakati za mwisho, na zikisha kudanganya tu, kinachofuata ni kujitenga na imani. Lakini sio roho zidanganyazo peke yake, anasema na mafundisho ya mashetani. Maana yake wakati sisi tunajitahidi kufundisha mafundisho ya kimungu, mashetani na wao watakuwa wanawatumia watu kama sisi. Wengine watajiita wachungaji, wengine watajiita wahubiri, wengine watajiita, na wao watakuwa wanafundisha mafundisho, lakini sio ya kimungu, yatakuwa ni mafundisho ya kishetani. Na huenda wakawa wanatumia Biblia, lakini Mafundisho sio ya kimungu, ni mafundisho ya kishetani. Baada ya muda utajitenga na imani. Kwa nini? Kwa sababu mafundisho uliyokuwa unayasikiliza ni mafundisho ya kishetani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiangalia kwenye Wathesalonike wa pili sura ile ya pili mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu, anasema hivi: basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwako. Mtu awaye yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuwa kwanza ule ukengeufu ukafunuliwa, ule ukengeufu akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Paulo anazungumza na Wakristo waliokuwa Tesalonike, ambao walikuwa wanadanganyika. Kuna watu walikuwa wanapita wanafundisha mafundisho ya uongo kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwako, kwamba Yesu alikwisha kutokea, kwamba siku ya Bwana imekuwako. Paulo anawaonya, anawaambia msidanganywe. Na wengine walikuwa wanaandika barua kabisa, waraka, wakijidai kwamba ni waraka kama wa Mtume Paulo. Anasema msidanganywe kwa waraka wala kwa neno kwamba sisi tumeandika. Hapana, hatujaandika waraka. Hao ni waongo, ni manabii wa uongo, ni walimu wa uongo, wanafanya mambo yao tu wenyewe. Anawaambia msidanganywe. Siku ya Bwana, kurudi kwa Bwana wetu hakuwezi kuja mpaka kwanza yule ukengeufu uweze kutokea, afunuliwe yule mwana wa kuasi. Ndio maana anasema kwamba siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, kwa sababu level ya uasi utakuwa ni wa kiwango cha juu sana. Level ya uasi na uovu utakuwa ni wa kiwango cha juu sana. Sasa ni muhimu sana kwa kila Mkristo kufahamu kuwa tunaishi katika nyakati za mwisho, tunaishi katika nyakati za hatari. Hii ni kwa sababu mambo tunayoyaona yakitokea, dalili zilizozungumzwa kwenye Biblia zinajionyesha kuwa tuko kwenye nyakati za ukingoni kabla ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama tuko kwenye nyakati za mwisho, tunapaswa kuishi namna gani? Kama tuko kwenye nyakati za hatari, tunapaswa kuishi vipi? Unajua, ni sawasawa hata hapa Dar es Salaam. Unajua siku hizi tumekuwa na amani ya kutosha. Zamani pale kulikuwa kuna mitaa ambayo mchana unaweza ukapita vizuri tu na ukajimwamba fai ukapita huna tatizo, Lakini usiku ilikuwa lazima upite kwa tahadhari. Sema jamani, naomba mnisindikize pale, siwezi kupita peke yangu pale, siwezi kupita peke yangu. Unachukua tahadhari. Kwa nini? Kwa sababu usiku ni nyakati za hatari. Unapita unashangaa mtu amekuwekea kisu hapa, saa moja moja hivi. Toa kila kitu, umewekewa kisu au kakuwekea bisibisi, kakuwekea bisibisi hapa. Kwa sababu hizo nyakati ni nyakati za hatari. Kwa hiyo lazima uchukue tahadhari, lazima ujilinde, lazima uwe mwangalifu. Lakini mchana sio nyakati za hatari. Kwa hiyo utapita tu, utapita hata kama uko peke yako utapita. Lakini jua likishazama namna hii, huwezi kupita mwenyewe. Ni nyakati za hatari. Kama vile ambavyo sasa hivi unaweza ukaona wazazi tunahangaika na watoto wetu wakiwa bado wenye umri mdogo sana, tunaanza kuwaambia mambo makubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari, Ni nyakati za hatari. Unashangaa watu wanabaka watoto wadogo sana, wadogo sana. Kwa hiyo tunaanza kuwa train watoto wetu wenyewe tangu wadogo.
Muamini baba yako, mama yako hivyo tu, kwa sababu hata wababa wenyewe wamekuwa hawaaminiki. Wameachana, baba na mama wameachana, mama anakwenda, baba anakaa na watoto, anabaka watoto wake mwenyewe. Ndio maana mama anayejielewa hawezi kuacha watoto kwa baba, ataondoka nao, ataondoka nao, kwa sababu ni nyakati za hatari. Mtoto yuko kwenye school bus, hao madereva na makondakta hawaaminiki, wanafanya vituko na watoto, wanawaharibu watoto. Ni nyakati za hatari. Kwa hiyo kila mzazi anang'ang'ana kumwambia mtoto wake mwenyewe kwamba mwanangu, kuwa makini, ukiona dalili hizi, ukiona dalili hizi, ujue hapo ni hatari. Ukiona dalili hizi, ukiona dalili hizi, hapo ni hatari. Kaa vizuri mwanangu, kaa vizuri, jilinde wewe mwenyewe, jitunze wewe mwenyewe. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tunaishi kwenye nyakati za hatari. Yesu akijua mambo hayo aliyoambia wanafunzi wake mapema, akawaambia nyakati za mwisho kutatokea manabii wa uongo, mtawajuaje? Akaambia mtawajua kwa matunda yao, waangalieni matendo yao. Na Paulo anazungumza kitu kile kile, anamwambia Timotheo, mwanangu, siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwa hiyo lazima ujue namna utakavyoenenda, lazima ujue namna utakavyojiposition. Na mimi kama mtumishi wa Mungu niliyokabidhiwa kundi kulilinda, siwezi nikaongea mambo mengine nikaacha kuwatahadharisha kwamba nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari, ni nyakati za hatari, ni nyakati za hatari. Sio kila anayesimama madhabahuni ni mchungaji, sio kila anayesema Bwana asifiwe ana nia njema. Ni nyakati za hatari, mimi nakwambia. Sasa mimi siwezi kutembea na kila Mkristo mahali kwamba nikawa na nyumbani kwako sokoni tukaenda pamoja. Hapana, hapana. Tukiachana hapa kanisani tumeachana. Nyumbani kwako utakuwa mwenyewe, kazini kwako utakuwa mwenyewe, kwenye kijiwe utakuwa mwenyewe. Nachofanya na kujengea uwezo, na kujengea uwezo. Ndio maana nilisikia hadithi moja, mhubiri mmoja alikuwa anasema, nikaipenda sana ile hadithi. Anasema kulikuwa na watoto wa simba na watoto wa pundamilia. Kulikuwa na pundamilia na kulikuwa na simba. Na wale simba walikuwa na watoto, na wale pundamilia walikuwa na watoto. Kwa hiyo ikifika nyakati za mchana mchana, jioni jioni, watoto wa punda na watoto wa simba, watoto wa pundamilia na watoto wa simba wanakutana kwenye uwanja namna hii, wanacheza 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 wanacheza. Sasa wale watoto wa pundamilia wakirudi nyumbani, pundamilia wanawaambia, nyie wale mnaocheza nao wale ni maadui zetu, wale ni maadui zetu, kuweni makini, kuweni makini, wale ni maadui zetu, siku moja wanaweza wakawala nyama. Na watoto wa simba wakirudi kwa wazazi wao wanaambia, nyie wale ni nyama yetu wale, kwa hiyo chezeni nao, lakini mkijua siku moja wale ni kitoweo chetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo simba wanawatrain watoto wao kuanza mazoezi sasa, wakijua kwamba wale ni kitoweo, na hao huku pundamilia wanawatrain watoto wao kwamba muwe makini, siku moja mnaweza mkafanywa kitoweo. Sasa wakaenda siku moja sasa watoto wa simba wanakaa wanaangalia, wanaona mbona watoto wa pundamilia hawaji? Wanaanza kuita, watoto wa pundamilia njooni tucheze, watoto wa pundamilia njooni tucheze. Wale watoto wanachungulia namna hiyo, wanasema tuliambiwa kwamba nyinyi ni wadui zetu, mtatula nyama, tuliambiwa, hatuji, tuliambiwa. Bwana asifiwe sana. Na mimi ndio kazi ninayoifanya, ninawafundisha watoto wangu muelewe. Watumishi tuko wengi, wachungaji tuko wengi, mafundisho yako mengi. Mimi nakwambia utamsikiliza mtu namna hii kwenye runinga, utamsikiliza mtu namna hii kwenye radio, utamsikiliza mtu namna hii, utaambiwa tuliambiwa na mchungaji Undole, tuliambiwa kwamba hayo sio mafundisho yanayopatana na Kristo, tuliambiwa hayo siyachukui na yakataa, tuliambiwa. Oh, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana sitegemei mtu ambaye anahudhuria mafundisho haya eti aweze kudanganywa danganywa huko mtaani. Haiwezekani bwana. Ukisikia tu lazima huku ndani kengele igonge, useme tuliambiwa, tuliambiwa.
Asifiwe sana.
Amen. Yes.
Glory be to God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Sasa Paulo anamueleza Timotheo kwamba ufahamu neno hili ya kwamba katika siku za mwisho kutakuwako na nyakati, kutakuwako na vipindi vya hatari. Neno hili hatari linaonyesha kuwa hakuna usalama. Lazima mtu achukue tahadhari, lazima mtu awe mwangalifu, lazima mtu awe makini. Anamwambia ufahamu. Ukishakosa ufahamu kwamba nyakati unazoishi ni nyakati gani, hutachukua tahadhari. Ukishakosa ufahamu kwamba nyakati unazoishi ni nyakati gani, hutakuwa makini, hutakuwa makini. Katika nyakati tulizonazo, nasema ni nyakati za hatari. Kama utaishi bila kuchukua tahadhari, bila kuwa makini, itakuwa ni hatari sana. Hizi ni nyakati za hatari kwa wanandoa, ni nyakati za hatari kwa watumishi wa Mungu kama sisi, ni nyakati za hatari kwa vijana, ni nyakati za hatari kwa kila mmoja. Anasema siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Hayuko mtu ambaye yuko salama, hayuko. Sasa swali la msingi ni kitu gani kinachofanya nyakati tulizo nazo ziwe nyakati za hatari? Ni kitu gani kinachofanya nyakati tulizo nazo ziwe nyakati za hatari? Jambo kubwa tunaloliona linalofanya kuwa siku za mwisho kuweko nyakati za hatari ni ubovu na uharibifu wa tabia za binadamu. Ubovu na uharibifu au kuharibika kwa tabia za wanadamu, tabia za watu. Naposemea watu, namaanisha wachungaji, namaanisha vijana, namaanisha wazee, namaanisha wainjilisti, namaanisha wazee wa kanisa, namaanisha wanasiasa, yani watu, watu, watu. Ubovu na uharibifu wa tabia za watu au binadamu. Na ndio maana sasa tumesoma kwenye Waefeso, kwenye Timotheo pale, anasema siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwa nini? Kwa sababu watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Anasema watu. Katika neno watu, umo ndani wako wachungaji, umo ndani wako maaskofu, umo ndani wako waimbaji, uko ndani wako wainjilisti, uko ndani wako wakina mama, uko ndani wako kina baba. Anasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Tunaangalia sasa kwa nini nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Ni kitu gani kinachofanya nyakati za mwisho kuwa nyakati za hatari? Nimesema ubovu au uharibifu wa tabia za watu. Na Paulo anazungumza, nataka kwenda kipengele kwa kipengele, na naanza leo na watu kujipenda wenyewe. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Maana yake maaskofu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wachungaji watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wanakwaya watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wanandoa watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wakina mama watakuwa wenye kujipenda wenyewe, vijana. Anasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watu. Sasa mtu mwenye kujipenda mwenyewe ana sifa kuu mbili. Ya kwanza, hamchi Mungu, na ya pili, hajali watu. Huyo mtu huyo lazima ajipende mwenyewe, kwa sababu kwanza hamchi Mungu. Hamchi Mungu. Kwa hiyo hana business yoyote na Mungu, hana shughuli yoyote na Mungu, hajali chochote kuhusu Mungu. Lakini pili, hajali watu. Kwa hiyo Hana business na mtu yoyote isipokuwa ni yeye mwenyewe. Sifa za mtu anayejipenda mwenyewe. Biblia inasema kwenye Mathayo sura ya 22 mstari wa 37, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, na jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Kama na jirani yako kama anasema mpende Mungu. Ukiacha kumpenda Mungu, ukiacha jirani, utakuwa umebaki wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana ninakwambia sifa kuu ya mtu anayejipenda mwenyewe, amemweka jirani pembeni, amemweka Mungu pembeni, kabaki yeye mwenyewe. Na watu wenye kujipenda wao wenyewe ni watu wa binafsi, wana element za ubinafsi. Kama ni mchungaji atakuwa ni mbinafsi, hajali Mungu, hajali watu, anajali yeye kwanza. Kama ni askofu, hajali Mungu, hajali watu, anajali yeye kwanza. Kama ni mwanakwaya, hajali mambo ya Mungu, hajali watu, yeye kwanza. Kama ni kijana, hajali Mungu, hajali watu, yeye kwanza. Kama ni mume ndani ya ndoa, hajali Mungu, hajali mke wake, hajali watoto, yeye kwanza. Ni mbinafsi, ni mtu anayejipenda mwenyewe, ni mtu anayejiangalia mwenyewe. Kama ni mke, hajali Mungu, hajali watu, hajali watoto, yeye kwanza, anajipenda mwenyewe. Mtoto mmoja akamwandikia babake message siku baada ya kwamba amechoka, mambo yamefika hapa. Wana hela, mara nyingine wanaachiwa hela kidogo au hakuna kabisa. Mama wao analia kila siku, na baba wao alikuwa ofisa mzuri tu kwenye taasisi fulani. Akamwandikia, akatulia mtoto wa kike akamwandikia baba yake message, akamwambia baba, magari mazuri uendeshe wewe, nguo nzuri uvae wewe, chakula kizuri ule wewe, sisi tuna faida gani ya kuwa watoto wako? Tuna faida gani? Maana yake anachomwambia, anamwambia baba, unajipenda wewe mwenyewe kuliko kwanza kumpenda Mungu na kupenda watu. Na Biblia inasema siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wao wenyewe, wanatelekeza watoto wao, wanatelekeza watu nyumbani mwao, lakini wao wenyewe wanajiangalia wao wenyewe. Wewe unayenisikiliza kwa njia ya YouTube na hapo uko live namna hii, angalia wewe mwenyewe, unajali vipi watoto wako? Unamjali vipi mume wako? Unamjali vipi mke wako? Unawajali vipi waumini wako? Unamjali vipi mchungaji wako? Unamjali vipi? Unajua ni siku za mwisho. Paulo anasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, hawana kujali watu wengine. Mtu anayejipenda mwenyewe hajali maisha ya wengine, hajali usalama wa wengine, hajali. Yuko radhi, anaweza hata akaua mtu kwa sababu yeye tu anufaike, yeye tu afaidike. Yuko tayari kuua mtu. Mtu anayejipenda mwenyewe hajali maisha ya mwingine, hajali usalama wa mtu mwingine. Mtu mmoja akawa analia kabisa, mke wake amebadilika mwenendo na tabia. Anamwambia mama, mbona hivi? Anamwambia usinifuatilie, haya ni maisha yangu. Usinifuate fuate, haya ni maisha. Yuko kwenye ndoa. Yuko kwenye nini? Ndoa. Anaambia usinifuatilie. Maana yake hajali Mungu, hajali mume wake, anajali nini? Nafsi yake yeye. Usinifuate fuate. Paulo anamwambia Timotheo, siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, na watu hao wako makanisani tunao. Kwa hiyo namwambia kama mchungaji uwe mstahimilivu, kama mchungaji lielewe hilo, lielewe hilo, kwa sababu ya watu kupenda nafsi zao wenyewe, wanaweza wakakusema vibaya kama mchungaji wao bila hatia yoyote, kwa sababu wanapenda nafsi zao, wanajipenda wao kwanza. Wanaweza wakakuzushia mambo kwa sababu wanapenda nafsi zao kuliko kuwapenda wengine. Wanaweza wakaharibu utu wako kwa kukusingizia mambo ambayo sio. Juu anamwambia ujue ni nyakati za hatari. Kwa nini? Kwa sababu tabia za watu zimeharibika. Tabia za watu zimeharibika.
Mtu mbinafsi haoni shida kumharibia mwenzake nafasi ya kazi ili hiyo kwenye hiyo nafasi yakae yeye. Haoni shida kwenda kwa mganga kumuua mwenzake ili yeye ndio akae kwenye iko cheo. Haoni shida kwa sababu anajipenda mwenyewe, ni mtu mbinafsi. Haoni shida kuharibu ndoa ya mwenzake. Anaambia tukose wote, alafu nafaidika kitu gani? Haoni shida kumfanyia mwenzake fitina, haoni shida. Paulo anamwambia Timotheo, nyakati za mwisho, siku za mwisho, kutakuwako nyakati za hatari, kwa sababu watu watakuwa wenye kujipenda. Wako hao watu makanisani, uwe makini. Wako hao watu kwenye majumba yetu, uwe makini. Wako hao watu kwenye taasisi tunazofanya kazi. Mtu binafsi hapendi mafanikio ya mtu mwingine. Lazima ataingiwa na wivu, lazima ataingiwa na husuda, lazima atasukumwa kumharibia ndugu yake. Ni nyakati za hatari. Roho ya Kaini ilikuwa inadhihirisha kwamba ni nyakati za hatari. Ndugu yake wa damu, ndugu yake wa damu, ndugu yake wa damu anamuonea husuda. Kwa nini yeye na sio mimi? Ndicho Kaini alichokuwa anasema. Kwa nini abarikiwe yeye na sio mimi? Kwa nini Mungu amkubali yeye na sio mimi? Kwa nini? Ndio roho inayoambatana na ile hali ya mtu kujipenda yeye mwenyewe. Kwa nini apate cheo yeye na sio mimi? Kwa nini apendwe yeye na bosi na sio mimi? Kwa nini akubalike yeye na sio mimi? Kwa hiyo atatafuta mbinu za kwenda kwa waganga ili amtoe mwenzake kwenye ndoa yake, ili amtoe mwenzake kwenye cheo kile, ili amharibie mwenzake. Ni roho hiyo ya kujipenda yeye mwenyewe kwamba kwa nini uwe wewe na sio mwenzako? Huwezi kujiuliza kwa nini? Kwa hiyo alipojiuliza uliza hayo maswali Kaini akafikia mahali akasema, ngoja nimuue huyu. Ngoja nimuue, ngoja nimtoe huyu kwenye ndoa. Hata ukimtoa kwenye ndoa utakaa wewe, na hata ukikaa wewe unafikiri utakaa kwa amani? Hata ukimtoa huyo kwenye iko cheo, umemuua sawa, umekwenda kwa mganga umemuua sawa, iko cheo, wewe unafikiri utakuwa na iko cheo milele? Siku na siku moja na wewe utatoka tu. Mungu anamwambia kabisa Kaini, Kaini, ukitenda vema hutapata kibali. Swala sio kumuonea wivu ndugu yako, swala tenda vema ili upate kibali. Roho ya Kaini ni roho ya kujipenda mwenyewe. Kwa nini Abeli na sio mimi? Roho ya Sauli ilikuwa ni roho ya kujipenda mwenyewe. Kwa nini Daudi na sio mimi? Kwa nini Daudi na sio mimi? Kwenye ile Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 4 anasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Msitende kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe, kila mtu na amchukulie mwenziwe kuwa bora kuliko yeye. Kama wewe ni mume ndani ya nyumba, muhesabu mke wako kuwa bora kuliko wewe. Kama wewe ni mke, muhesabu mmeo kuwa bora kuliko wewe. Kama wewe ni mwanakwaya, muhesabu mwanakwaya mwenzako kuwa bora kuliko wewe. Kama wewe ni mchungaji, muhesabu mchungaji mwenzio kuwa bora kuliko wewe. Kama wewe ni askofu, muhesabu askofu mwenzio kuwa bora kuliko wewe. Oh, kama wewe ni mfanyakazi kwenye taasisi, muhesabu mfanyakazi mwenzio kuwa bora kuliko wewe. Ndiyo principle ya Mungu. Hiyo ndiyo njia ya kuua ile umimi, ndiyo njia ya kuua ile hali ya kujipenda wewe kuliko wengine. Paulo Tahadharisha Timotheo, anamwambia ufahamu neno hili mwanangu, kwamba nyakati za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwa sababu gani? Watu watajipenda wenyewe. Mtu anayejipenda mwenyewe ni mtu hatari kwenye ndoa. Ukipata mwanamke anayejipenda yeye mwenyewe akasahau watoto, anajipenda mwenyewe akasahau mume, ni hatari. Ukipata mume anayejipenda mwenyewe akasahau watoto, akasahau mke, ni hatari. Ukipata mchungaji anayejipenda mwenyewe akasahau waumini, ni hatari. Ukipata askofu anayejipenda mwenyewe akamsahau Mungu na kusahau waumini, ni hatari. Anamwambia Timotheo, chukua tahadhari, nyakati za mwisho ni nyakati za hatari, kwa sababu watu watajipenda wenyewe. Kwa sababu ya kujipenda wenyewe wataua ndugu zao, kwa sababu ya kujipenda wenyewe wataua marafiki zao, kwa sababu ya kujipenda wenyewe watawafanyia fitina marafiki zao, kwa sababu ya kujipenda wenyewe watawasingizia wenzao, kwa sababu ya kujipenda wenyewe watawaonea wivu wenzao, kwa sababu ya kujipenda wenyewe watawafanyia wenzao mabaya. Anamwambia chukua tahadhari, uwe makini namna unavyoenenda. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Ndio maana nimekuambia anaposema watu, manake mpaka rafiki ulionaye. Anaposema watu, mpaka mke ulionaye. Anaposema watu, mpaka mme ulionaye. Anaposema watu, mpaka mchungaji ulionaye. Anasema ni nyakati za hatari. Kwa nini? Kwa sababu watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Ningechangua, ningesema mchungaji wako atakuwa mtu wa kujipenda mwenyewe, askofu wako atakuwa mtu wa kujipenda mwenyewe, mume wako atakuwa. Ni nyakati za hatari. Kwa hiyo jioni ya leo tunapoendelea na mfungo wetu, hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nisaidie, niondolee moyo au roho ya kujipenda mwenyewe. Nipe ku appreciate wenzangu, iwe ni mke wangu, iwe ni watoto wangu, iwe ni mwanakwaya mwenzangu, mchungaji mwenzangu. Oh, nipe kumuona yeye kuwa bora kuliko mimi. Nipe kumuona yeye kuwa bora. Utakapomuona mwenzako kuwa bora, utakuwa uko tayari kumsaidia, utakuwa uko tayari kumtia moyo, utakuwa uko tayari kumuinua, utakuwa uko tayari kumsaisha kwa upendo, utakuwa uko tayari kutembea naye, kwa sababu unamuona ni bora kuliko wewe, unamuona ni bora. Oh, Mungu atupe macho ya kuwaona wachungaji wenzetu kuwa ni bora kuliko sisi. Mungu atupe macho ya kuwaona waimbaji wenzetu ni bora kuliko sisi. Mungu atupe macho ya kuwaona wake zetu kuwa ni bora kuliko sisi. Mungu atupe macho ya kuwaona majirani zetu kuwa bora kuliko sisi. Ni neema ya Mungu tunahitaji, ndugu zangu, kwa sababu nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Siku ya kwanza ya semina yetu hii ni haja.